Bro, has she ever begged you to please, baby, come inside, come inside for me. I just want to feel you. Nataka nisikie utamu wa spamo zako. Baby, usijaribu kumwaga nje. Dem ameshai kuambia kitu kama hiyo. Dem yako, yule mwenye una claim ni dem yako, ameshai kuambia, ameshawahi kukubeg yule ambaye unaita wife yako, ameshawahi kukubeg, please baby, come inside. Eh? That is the moment unajua kuwa kama ni demu yako, girlfriend, huyo demu anakutaka tena zaidi, yani anataka kufeel more than hiyo kuni, anataka feel ile utamu ambayo unamwaga. Kama ni wife, anataka kufeel zaidi ya utamu ambayo unamsugua. Alafu huo wakati unacheki dem anapanua mguu, kama alikuwa ako missionary, anapanua mguu more than 90 degrees, hata inakuwa ni 180 and more. Alafu anapanua na anainua kiuno juu, yani ndio ukimwaga anataka kufeel ukiwa uko deep to the deepest. Saa zile unamwaga anakuwekelea miguu zake kwa kiuno chako, alafu anakupress. Alafu saa zile unamwaga unasikia anakuambia, oh sorry daddy, thank you, I love it, I feel it. Na huo wakati unafaa ukuwe unamwaga hiyo uzito, saa zile kuuma inakuwa iko almost dry. Saa zile iko almost dry, ka friction kwa umbali, ka wetness kwa umbali. Sa hiyo kuni inakuwa iko hard. Na huo ndo wakati mwanaume unakuwa unafaa una moan, unaguruma kama simba, alafu una hold tight. Kama alikuwa ko inaitwa frog style, style ya chura. Huo wakati unampress ile kiuno vizuri, unamhold tight, zile makalio unazifinya kwa pamoja, alafu kuni inakuwa iko strong. Kwanza kama umestand kwa ground, ukiwachilia una make sure umewachilia kule ndani. Kama ni missionary, weka nyonyo pale kwa ile mdomo, mumunya, na huku umemhold tight, na yeye naye anakushika kwa kiuno, anakupress, uwachilie deep ndani. Unasikia mwanamke anakubeg, baby, daddy, daddy, please come inside, come inside for me. Eh? Eish, eish. Na hiyo haiwezi fanyika na shoti ya kwanza. Na hii inafanyika kwa mapro, wale wasee ambao wanapiga masafa. Unajua unaweza piga dem shoti ya kwanza ashtuke, kwani umemwaga? Shoti ya pili ashangae, kwani huyu msee huyu ni kuku? Lakini kwa wale wanaume ambao tunajiita wanaume wa kupiga kuni, unadinya dem mpaka kuma, unasikia kuma inakaa ni kama inakauka. Alafu wakati unasikia ni kama zile lips zinakuuma, zinauma ile kuni vizuri. Saa zile unawachilia kitu ndani. Dem amekuwa anakubeg, amekupatia doggy style, ana spread miguu vizuri, anakushika miguu, anakuambia daddy, faster, harder. Ushaisikia dem anakuambia baby, I want to feel you, nataka nisikie utamu wa spamo zako. Kama dem hajai kuambia kitu kama hiyo, kama wife hajai kuambia kitu kama hiyo, then you have a very long way to go. Because dem huwa anafurahia ile kitu ambayo anapokea, na atafurahia game yako wakati unamudinya. Wakati anafeel utamu wako, she will want to feel even more. And what does she want to feel even more? Spamo zako. Anataka kusikia vile zinamchoma, zinamkuna kule ndani ya kuma wakati unamwaga. Na hakuna wakati mwanamke anafeel utamu wakati unaachilia zile spamo kule ndani.
Huo wakati mwanamke huwa anasikia utamu sana. Ni vile tu kama wewe mwanaume, wakati mwanamke anakam, alafu zile spamu zake zinakukuna kuna hiyo kuni, wakati unasikia ukimdinya, akishamwaga huo utamu huwa una feel, yeah? Ndio huo wakati pia huwa anataka kufeel huo utamu. So kama mwanamke hajawahi kukuambia, "Baby, come inside for me, baby, I want to feel you," alafu saa zile unataka kumwaga, una moan, unaguruma, unatoa sauti ya utamu, unaguruma ukimoan, bro, then you have a very long way to go. You need to release that thing na uachilie utamu kwa ajili ya raha. Huo wakati unakuanga uko mtamu sana. Huo wakati ndio huwa watu wanachanganyikiwa. Na